Ndugu wananchi, lakini kwa kuwa tuna mgeni mkubwa tarehe 19 mwezi ujao, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kuzindua daraja hili la kihistoria JPM Bridge yenye urefu wa kilomita 3. Natarajia wana Misungwi wote kuwa hapa, kwa sababu sisi ndio walaji nambari moja, lakini wana Busisi kule na wao tutawakuta wako kule, na mgeni wetu anapokuwa anaingia Mheshimiwa Rais ataanza kupokelewa na nyie. Nataka tuone huko Tanzania namna ambavyo mmefurahi kwa daraja hili kuzinduliwa, ili sasa shughuli mbalimbali zifanyike.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ile ni ya kutukuka. Amesema hapa Mheshimiwa Masanja, lakini akarudia kusema pia vile vile Mheshimiwa Tabasamu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mradi ule ameweka msisitizo, akaweka mkazo mkubwa na kwa weledi wa hali ya juu. Sasa watu waliokuwa wanasafiri mpaka masaa 2 hadi 3 watakwenda kusafiri kwa dakika 3 mpaka ikizidi dakika 5 tu. Anapita upande mmoja kuvuka upande mwingine, kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana na mtangulizi wake Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa maono na maelekezo haya, na hatimaye jambo limekuwa jambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ambalo amelisema hapa Mheshimiwa Tabasamu ni barabara ya Nyehunge Sengerema. Barabara ya Nyehunge Sengerema tulikwisha kumpa mkandarasi, lakini mkandarasi huyu alibainika kuwa si mwenye uwezo wa kuitekeleza kazi ile, na kwa hivyo tulimuondoa kazini, na sasa tupo katika hatua ya mwisho ya kupata mkandarasi mpya. Wakati wowote tutakuja hapa, na ninataka niwahakikishieni ndugu zangu wa Sengerema mkiongozwa na mbunge Mheshimiwa Tabasamu, kabla ya ujio wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi ya kusaini na kumkabidhi mkandarasi yule jukumu la kuijenga barabara ya Sengerema Nyehunge itakuwa imekwisha kufanyika. Pia vile vile katika jambo ambalo amelizungumza hapa ni jambo la Kamanga Feri kuja Sengerema. Ili pia niliombwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya na hata mwenyekiti wa halmashauri wote waliniambia, na Mheshimiwa Tabasamu amelirejea hapa, ni kwamba tayari kilomita 3 za barabara ile zimekwisha kuanza kufanyiwa kazi, lakini maombi yao sasa ni kuhakikisha kwamba kilomita 3 zile hazitoshi, ziongezwe zifike walau kilomita 15. Mimi ombi lile nimelipokea, tutakwenda kulifanyia kazi, na kwa kadiri ya uwezo utakapopatikana basi tutaifanya kazi hiyo kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma za mawasiliano, huduma za usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niendelee kukushukuru sana. Niendelee kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na watu wa hapa Sengerema, lakini nirudie tu kuwaomba ya kwamba jambo la Kigongo Busisi siku ya tarehe 19, nchi yote inapaswa kujua ya kwamba daraja lile limejengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, na fahari yetu na raha yetu ni kujitokeza kwa wingi sana. Siku ile asiye na mwana basi asante sana, asanteni sana na Mungu awabariki.